Semaji, mambo vipi?
Bana, mambo safi kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa sawa.
Hivi ulipata nafasi ya kusikia watu jukwaani wakati tunafunga walikuwa wanashangiliaje?
Ziko aina mbalimbali walizokuwa wanashangilia.
Nyimbo labda?
Kuna wakati walikuwa wanaimba budo budo, kuna wakati wakapiga wimbo la Embe Dodo.
Hapo hapo ndo nilipokuwa napataka hapo. Hii nyimbo kwa mara ya kwanza iliimbwa. Sikumbuki ilikuwa ni mechi ya nani, lakini ilikuwa ni mechi ya CAF. Tupo Buguruni Sheli, Buguruni Sheli kama si chama. Tunaelekea sehemu moja ya kufanya zetu hamasa hamasa. Mtu wa kwanza tulisikia wote, lakini mtu wa kwanza kuisema, bwana kuna nyimbo leo nzuri imeimbwa na King Faida. Of course tulikuwa hatujaisikia, lakini hatimaye imekuja kuwa kama nyimbo ya taifa. Nini ambacho ulisikia, sikio lako lilisikia kitu gani?
Ni moja katika nyimbo zetu nzuri ambazo tunazitumia kwenye hamasa. Ni nzuri kuisikiliza, ni nzuri kucheza na ni nzuri vile vile wakati mechi inaendelea inapigwa, kwa sababu ndani yake kuna maneno ambayo yanatengeneza emotions. Hii Simba naipenda, usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningeila na majani. Sasa akiimba Juma, akiimba Faida inanoga, akiimba Juma inanoga zaidi, kwa sababu kuna wakati anapiga oh, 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 afu watu wanaitikia pale, hii Simba naipenda.
Kama wazalamu fulani hivi.
Sasa ushamkanyaga vizuri na Mungu, ndo unapiga lile hii Simba naipenda, usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningeila na majani. Asele ningeila na majani ile, ukimkuta Shabani mpira pesa anaonesha kwa vitendo kabisa, yani ingekuwa embe dodo ningeila na majani. Kaka, Simba yetu tumeipata.
Tumeipata. Haya, turudi hapo semaji kwenye Simba yetu tumeipata. Tuambie kwanza mechi ambavyo hii leo umeiona. Binafsi mimi ni miongoni mwa mechi ambayo tumecheza vizuri, tumezuia vizuri, tumemiliki mpira, maeneo mengi tumefanya vizuri, ikiwemo ushindi wa mabao matatu ambao tumepata.
Ya, tuliwaambia watu wasiwe na pressure. Tumefanya usajili mzuri. Ukiwa na wachezaji wazuri, swala la kucheza vizuri, swala la kupata ushindi mzuri ni jambo la muda mfupi tu kweli kweli. Na hii leo watu wameiona. Reference ya watu wengi ni mechi dhidi ya Gaborone United. Sisi mechi ile tunakiri ya kwamba tulizidiwa na tunakiri ya kwamba mpinzani wetu alikuwa bora dhidi yetu, na mpinzani akiwa bora haimaanishi wewe umecheza vibaya. Na watu walikwenda mbali zaidi wakasema hakuna haja hata kwenda pre-season, sijui Misri, sijui nini. Ni wivu tu, ni wivu tu. Sisi kwenda Misri pre-season ni kama wewe kutoka Tabata Liwiti kwenda Tabata Bima. Yani ni kitendo ka dakika mbili tu. Kwa hiyo usianze kufikiri labda ni kamchakato karefu Simba kwenda Misri au labda gharama kubwa Simba kwenda Misri. Ni maisha yetu ya kawaida mno, kama kutoka Magomeni Mikumi kwenda Magomeni kanisani. Yani very close sisi kwetu. Kwa hiyo au kutoka Bonyokwa kuja mpaka Segerea hapa, yani karibu mno.
Kutoka Bonyokwa
Alafu fedha hiyo hipo. Kwa hiyo yalisema mengi last week ya kwamba hakuna haja tena ya kwenda Misri kwa sababu timu haina fitness, sijui na nini na nini. Ukweli ni kwamba tulizidiwa, na kwenye football hauwezi kuwa na better moment kila siku. Kuna siku unazidiwa. Mpinzani wetu alikuwa bora akaweza kutu outshine, lakini aliyekuwa bora zaidi amekwenda hatua inayofuata. Mechi ya leo tumeonyesha watu who we are. Mechi ya leo tumeonyesha watu Simba ni mnyama wa aina gani. Mechi ya leo tumeonyesha watu Simba ni timu ya aina gani. Na mimi niliwaambia watu subirini muone surprise ya Selemani Matola. Tunamchukulia poa poa kwa sababu tumemzoea, lakini one of the best coaches tuliokuwa nao katika ardhi yetu hii ya Tanzania. Tumeona mchanganyiko, tumeona maamuzi ya haraka, tumeona maamuzi ya kikubwa, tumeona mabadiliko ambayo ameyafanya. Nani alimtegemea Semfuko hilo kuja kuzima dimba la chini pale? Lakini angalia ndani ya muda mfupi performance ya mchezaji mmoja mmoja ilivyoangazika. Mwangalie anavyozidi kuimarika Rushine Rock, mwangalie anavyozidi kuimarika Karaboue Chamou, mwangalie Mligo anavyozidi kutakata, mwangalie Kapombe anavyotimiza majukumu yake ipasavyo, mwangalie Alassane Kante.
Anavyofanya unyama, na leo kapiga pasi za hatari, anapokonya, anaanzisha, alafu pasi zake anaweza akapiga fupi, anaweza akapiga mbali.
Ulizia mpaka maswali kaka
Kwa hiyo hiyo yote ni kazi ambayo imefanyika ya kudevelop viwango vya hawa wachezaji. Lakini nani alijua Mutale atakuja kufanya maajabu makubwa hii leo? Amefanya unyama wa kutisha vibaya mno, amefanya ukubwa wa hatari sana sana sana, mpaka uwanja mzima unamuimba Budo Budo, anachukua anateleza kama kambale, anaondoka. Sasa haya yote yalikuwa ni mambo ya muda tu, watu wakaingiwa na pressure, wakaanza kuwasikiliza watu wasiojua uhalisia wa Simba na wasiojua mpira, wakaingia kwenye hiyo pressure. Lakini mimi niwaambie wana Simba wasiwe na wasiwasi. Hii walioiona leo ni Simba yetu, lakini hatujafika kwenye Simba ya kwetu. Simba ya kwetu ndio tunaelekea huko. Timu inavyozidi kupata muda wa kucheza, tunazidi kuimarika na tunazidi kuwa bora. Tuwaunge mkono tu wachezaji wetu, tuwaunge mkono viongozi wetu, mambo yetu yatakuwa mazuri mno msimu huu.
Sawa, semaji, umemzungumzia Budo, nitaka kuuliza mwalimu wote umewazungumzia, lakini nataka sasa tumzungumzie, subiri basi kidogo. Utaunganisha basi hilo. Umzungumzie top scorer, mfungaji bora wa timu. Ni nadra kuna mfungaji bora au kinara wa mabao wa timu ni central defender, lakini sisi ndo tunaye Rushine De Reuck ndio top scorer wa timu yetu.
Nilikwambia baada ya kufunga goli lake la kwanza ni kwamba kitendo cha Rushine De Reuck kufunga goli lake la kwanza ni faraja kwetu sisi Simba Sports, kwa sababu tumepata mtu mwingine ambaye anaongezeka kwenye boksi tunapofanya mashambulizi. Hiyo ni faida kubwa. Unaposhambulia unatakiwa uwe na numbers nyingi. Kwa hiyo Simba tunapopata faulo, kona, wherever, tunakuwa tuna faida ya mtu ambaye anaongezeka kuja kutengeneza mashambulizi. Na Rushine nilikwambia baada ya kufunga goli lake la kwanza, namna ambavyo aliruka header dhidi ya Fountain Gate akafunga, ni dhahiri shahiri ya kwamba sio mtu anayebahatisha, ni mtu ambaye anajua namna ya kufunga. Na leo tumeona amefunga goli lake la pili, anakuwa ndio mfungaji bora mpaka muda huu katika ligi kuu ya Tanzania akiwa na magoli mawili. Lakini kama haitoshi, ukiachia mbali Rushine De Reuck, Karaboue Chamou Inspector naye kafunga hii leo. Ni ile ile ya kuongeza namba kwenye eneo la ushambuliaji ndio ambalo sasa hiyo haiji hivi hivi. Hiyo ni confidence ambayo mwalimu anawajenga vijana wake, anawaambia nyinyi mna hate ya kutosha, nendeni mkashambulie. Na ukiangalia vizuri ile mpira ulimkosa De Rock akakutana nao, kwa hiyo namba pale ilikuwa ni ya kutosha ya kuweza kufunga.
Ratiba ikoje kuelekea kwenye mechi ya CAF ambayo ya kwanza tunacheza ugenini tarehe 17 mwezi huu ulioanza leo?
Hii ndo Simba yetu tunayotaka. Simba ambayo inafanya kila kitu, Simba ambayo inamiliki mpira, Simba ambayo ina press, Simba ambayo inashambulia, Simba ambayo ina kasi, Simba ambayo inapiga pasi sahihi, Simba ambayo inamnyima mpinzani nafasi ya kucheza. Hii ndio Simba ambayo watu wanaitaka, na bado hatujafikia kwenye Simba tunayoitaka wenyewe ile ya asilimia walau 80. Kwa hiyo bado tunataka Simba katili zaidi ambayo tukiingia tunamnyanyasa mpinzani kwa asilimia zaidi ya 90.
Simba hii ya leo na bado
Lakini tumeona Selemani Mwalimu amefunga goli lake la kwanza hii leo. Ni jambo la kufurahisha kwetu kwa sababu mshambuliaji akishafunga inamtengenezea confidence. Na Mfalme Selemani ni mchezaji mkubwa mwenye hadhi na kaliba kubwa, kwa hiyo lazima apate goli kwa ajili ya kumtengenezea ujasiri na kumtengenezea imani kwa mashabiki wake. Na ni aina ya usajili mgumu ambao tuliufanya, vuta ni kuvute na Wydad ilikuwa ni kubwa kweli kweli, na hatimaye tukafanikiwa. Sasa lazima tuone kwamba tulikuwa sahihi kwenye kuchukua mali kama ile. Goli lake la kwanza, na sio tu goli la kawaida, ni goli la kiwango, ni goli la uwezo. Alichukua mali, alipokonya mali kushoto kule, kulia kule kwa Kapombe, akadrive, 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 akaingia nayo vizuri. Kuna wakati akasimama, akawa na option. Umeona bana, ana option ya Maema na ana option ya Kibu kama sikosei, Lakini akachagua kufanyaje? Akasogea tena hatua nyingine pale majukwani tena watu aya, toa pasi, toa pasi. Kumbe yule mtu alikuwa na scan, aangalie hapa anafanya kitu gani kilicho bora. Kwa hiyo akapiga hatua moja, akaachia mkwaju, maana goli fantastic, goli bora, goli la viwango, goli la nini wanaita, goli la solo, goli la kiwango binafsi, la juhudi binafsi, goli ambalo alilitaka sana. Na hilo ndo goli ambalo sisi tulikuwa tunalihitaji zaidi kwa ajili kwanza ya kupigilia msumari wa mwisho kwenye jeneza la Namungo, lakini kama haitoshi ni goli kwa ajili ya kumrejeshea kijana wetu confidence. Kwa hapa sasa washambuliaji wetu wote wana magoli na tayari wanapata. Kwa hiyo lineup ikitoka, ukiona ameanza Mfalme Selemani unacheka tu. Ukimwona ameanza Mukwala unacheka tu. Ukimwona Simba mweusi unacheka tu. Unajua yoyote kati ya hawa atafunga tu.
Tumalizie semaji, mashabiki ambao wametusupport leo, waliokuja uwanjani, waliokuwa vibanda umiza, waliotuombea dua, maombi pamoja na sala.
Tunawashukuru mashabiki wetu. Sio rahisi. Ni usiku mnene huu, mechi imeanza saa 2, lakini wamejitoa kwa ajili ya timu yao. Mimi niwaombe na niwaambie tuendelee kuiunga mkono timu yetu. Kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, mashabiki tukijitoa kwa 100% tuna uwezekano mkubwa wa kupata matokeo. Bado ni mapema sana, lakini unaona tayari wapinzani wetu wameshaanza kudondosha alama. Maana yake ni kwamba sisi tukishikilia tunaposhikaga tuna uwezo wa kufanya vizuri na kuwafuta machozi mashabiki wa Simba msimu huu. Kwa hiyo tuendelee kushikamana, haina kuchoka, haina kurudi nyuma, ni vita vita, tuhakikisha kwamba tunapata mafanikio tuliyoyakusudia. Na nikwambie kitu kimoja Tobi, katika raundi ya pili Simba ndio timu pekee ya Dar es Salaam iliyopata ushindi katika raundi hii ya pili. Wengine wote wamepasuka, wengine wamepata sare, lakini sisi majiant wa Dar es Salaam, wenye Dar es Salaam yetu, tumepata ushindi wa magoli 3. Tumeiokoa Dar es Salaam kutoka kwenye kuzama na tumerejesha heshima yake.
Shukrani sana Semaji.
Asante sana.